Anokasirika akasirike, na Mungu atamkasirikia, na anofurahi kwa maneno ya Mungu na Mungu atafurahi naye. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ndio kila atekamata maneno ya Mungu na Mtume, Mungu atakuwa radhi naye na yeye apate kumridhisha.
Zama tumesema zama za Harun Rashidi, atokea jitu vile kubwa hilo kafiri, sijui inaharibu watu, hakuna mtu, hakuna nini, inapoteza watu na vishindo na hoja zake, hakuna mkuu na nini na nini na nini na nini. Ikaonekana kwa tabu mtu anapita kupoteza watu kama hatajibiwa, sio apigwe na afungwe. Ataonekana najua amefunga bado hana kumjibu. Hodari mjibu ile mtu anyamaze, sio tapiga fanya faida yake ndio itaondoka lake alosema lazima kusadikiwe kwa hivi. Basi akaambiwa Abu Hanifa washindane naye, akapeleka habari, wewe bwana mkubwa, wewe bwana mdogo, si bwana gani sijui unapita kupoteza watu, watu wajinga, watu wa nini. Bora ukabiliane na mwanachuoni wa Kiislamu, jibizane tayari tayari. Basi katengenezwa siku fulani, saa fulani, watu wote kusanyike mahala fulani, asikilizane bwana anokataa Mungu na bwana anokubalisha Mungu. Akachaguliwa bwana mkubwa mzee Abu Hanifa, twajibizane naye. Basi halaiki ya watu wakahudhuria, vishindo vikubwa, vishindo vikubwa. Kufika saa ile bwana mkubwa Abu Hanifa hakufika. Akaanza ile kutoa maneno, yuko wapi shekhe wenu? Anaogopa kuja, mbona hatoka hii? Yuko wapi? Na hivi na hivi na hivi. Na yule kajua kama Abu Hanifa kajikaribisha maksudi. Kiasi dakika 5 6 hivi akahudhuria. Akamtolea maneno, nini wewe ati ndio shekhe kaitwa kushindana na mimi wakati yukufuata wewe nani, wewe nani? Abu Hanifa ngojea kwanza, ngojea bwana mkubwa, ngojea usitolee ukali. Anasema ungeyaona niliyoyaona mimi njiani, ungechelewa kama nilivyochelewa. Umeona nini? Alipanga tu Abu Hanifa ndio sija pata kumkamata. Naona nilipokuwa nikija njiani mimi nimepita kule pwani ndogo kule, kwa kutengeneza majahazi kule, sisi kuja sema majahabuni. Zeri hapana. Madhhabu katika Kiarabu, kuja sema majahabuni, madhhabu Kiarabu. Mbina kule majahabuni anasema kwenye majahazi mabovu mabovu na nini na nini, tunapajua. Najua tena watu sema kujua, tunapajua, tunajua. Basi kwa kuwa napita pale kwa bahati nikaona jahazi moja bovu limejipasua namna hii, mbao zake zangu chini zote. Kasimama kutazama, mara naona zile mbao zinajipiga landa. Bwana hii mambo shekhe kasale. Piga landa zikasofika zikazuri hizo zikapandana moja juu moja, pa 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 pa, ikafanyika jahazi. Nikasimama kutazama, mambo ya ajabu jamani ile. Mara sema nikaona vijiti vijiti vya ruka hiki na hiki na hiki vinakamatana vinakamatana, mara vifanyika mlingoti. Mara kwenye tengenezo jipiga landa mlingoti boka ruka kwenye pacha. Nikaona tazama, siwezi kuondoka, tazama nini miujiza hiyo anasema. Mara anasema nikaona vijijuzi vinaruka huku vinaruka huku, vijijuzi vinakamata kamata, mara yote anga limefanyika kubwa kabisa. Likaruka tanga likajipachika. Mara kwa jahazi yote jisukuma wenyewe yo mpaka ikasema kwenye maji na kwenda zake ndo kaja zangu hapa. Mwongo wewe. Yule bwana kataa mwongo wewe, mwongo nini? Ulisikia wewe bao kujipiga langa wenyewe, sijui kitu gani kuruka wenyewe, inataka mtu kufanya. Ilivyo hawezi kumlika kufanyika wenyewe. Ala, ulimwengu unaweza kujifanya wenyewe. Mbona mbaya bwana? Ndio mkacheka bwana. Katika mkamati yasema hakuna mkuu. Yasema kitu kiasi kufanya wenyewe kitu kifanywe. Sasa wapo wanasema kuna mkuu. Ikipigu kwamba nani, Afrika kwamba nani, kila kwamba nani. Ala mjafahamu bwana bwana. Zamani sisi tunasomewa skuli na mwalimu wetu Dr. Hollingsworth. Punch, gazeti la Kiingereza punch ile. Basi ile mambo ya kuchekesha sisi. Basi tuseme tu ndio. Hata kama mtoto akifasiri. Wala kikombe kwamba kila mtu angecheka bwana kwa kapatikana bwana. Fahamu atafurahi kamtia mkononi mwenyewe, akamkamata mwenyewe mkononi. Wakasema palikuwa na kitu kinafanyika wenyewe, jahazi lilitengeneza wenyewe, lilijisukuma wenyewe, nikaja nataka manahodha, nataka nini, nataka msamaha. Kasema wewe ulimwengu je, mbona sio unajenga shida hapa na mko? Kimya bwana. Fabuhita alladhi kafara, akahijika kafiri.